Wema wako. Yesu yu mawinguni yuaja, zawadi si mkononi mwake, utapata kulingana na matendo yako. Kama ni mema utapata mema, kama ni mbaya utapata mbaya. Mwenzangu, ni kile ulichopanda mbinguni ndicho utakachovuna. Penda kutenda mema kwa watu kuliko kupenda mali ya ulimwengu, itakufaidi na nini? Umiliki mali mingi ya dunia na mwisho wako kose mbinguni. Heri kufanya kazi ya Mungu. Heri nikamwone Yesu Mwokozi kuliko kupenda mali ya dunia isiyoishi milele, na mwisho wangu kwenda jehanamu. Yesu akawapa mfano na yule tajiri mjeuri aliyedunisha Lazaro kwa kupenda mali ya ulimwengu. Alihuzunika pakubwa kwa kumwona Lazaro mbinguni, naye yugali tabani, kamwita Lazaro, sikia, mie ninakuomba katie kidole maji unipe. Ombi ni nzuri mwenzangu, lakini limechelewa. Penda kutenda mema kwa watu kuliko kupenda mali ya ulimwengu, itakufaidi na nini? Umiliki mali mingi ya dunia na mwisho wako kose mbinguni. Heri kufanya kazi ya Mungu. Hizi ni siku za mwisho, mwenzangu, shika ulicho nacho. Kama ni mema wetenda mema, malipo yako uko mbinguni. Yesu akirudi utavikwa taji kwa wema wako uliofanya. Furaha tele uko mbinguni, milele yote kuishi na Yesu. Penda kutenda mema kwa watu kuliko kupenda mali ya ulimwengu, itakufaidi na nini? Umiliki mali mingi ya dunia na mwisho wako kose mbinguni. Heri kufanya kazi ya Mungu. Usidanganyike mpendwa na mambo ya ulimwengu, uache mema unayofanya. Shetani yu mawindoni kuwinda wale wa Yesu walioishi na imani, watamwona Yesu Mwokozi nyumbani kwake huko mbinguni. Penda kutenda mema kwa watu kuliko kupenda mali ya ulimwengu, itakufaidi na nini? Umiliki mali mingi ya dunia na mwisho wako kose mbinguni. Heri kufanya kazi ya Mungu. Penda kutenda mema kwa watu kuliko kupenda mali ya ulimwengu, itakufaidi na nini? Umiliki mali mingi ya dunia na mwisho wako kose mbinguni. Heri kufanya kazi ya Mungu.